Nadhani kama utakumbuka niliongea na wewe au mwenzako juzi, nilikuambia Simba tatizo lao lilikuwa ni kwamba walikuwa kila mwaka, ambao hata mwaka huu wamefanya makosa hayo hayo, wana wachezaji wapya. Kwa mfano mchezo wa jana walikuwa na wachezaji karibuni saba wapya, wanne ndio kwa hiyo wameanza kuzoeana. Kwa hiyo ni double indicator, ni hatari kwa timu zote. Sasa Simba wakianza kuzoeana, shekhe, na wallahi ni hatari.
Ni hatari.
Kwa hiyo hakuna kitu cha kusema ni fluke. Kwa sababu mpira mwana dakika 45 ya mwanzo Simba wameshambulia mara chungu mzima. Yanga walikwenda golini kwa Simba mara moja tu. Na mimi huwa sipendi kuongelea juu ya maamuzi kwa sababu na wenyewe ni binadamu, lakini kisheria yule mchezaji hakuwa offside. Na kama nilivyosema katika sheria 17 sheria moja inasema kwamba maamuzi ya uamuzi wa mwamuzi ni wa mwisho, whether you like it or you don't like it, na wala hakuna chombo kinaweza kabadilisha. Sana sana anaweza akaadhibiwa tu. Kwa hiyo lilikuwa goli halali, lakini naye tujue ni binadamu, atakuwa labda amegharika au ndio katika hali hiyo anataka akapumzike vizuri.
Kwa kiuhalisia kwamba Simba jana ilicheza vizuri, lakini ilikosa tu maeneo tu ya kumaliza mchezo.
Kabisa. Wamebakita, yani bado kosa dogo tu la kuweka mpira golini. Na lazima tuseme ukweli, Diarra akafanya kazi kubwa sana jana, goalkeeper. Yanga wana bahati, wana goalkeeper mzuri sana jana. Lakini jana Shabalala nimemwonea huruma sana yule wing right. Na kama utakumbuka mwaka jana kabla hawajausajili niliwa caution Simba, niliwashauri wahakikishe wanapata mawinga. Walikuwa na matatizo sana ya mawinga. Sasa Simba wamepata mawinga wazuri. Ukipata mawinga wazuri ni raha sana wangu.
Kwa hiyo Simba wanapaswa kubaki na hawa wachezaji kutowauza tena kwa hivi sasa.
Exactly.
Lakini
Waendelee kupata uzoefu wa kuzoeana.
Na baadhi ya wadau wa soka naamini kwamba Simba ilijiandaa vizuri sana kwa kila engo, nje ya uwanja na ndani ya uwanja, lakini imeshindwa kupata matokeo kwa Yanga ambao haikufanya vizuri kwenye mechi ya jana. Hili unaweza kulizungumziaje?
Ni kweli Yanga wanamtegemea sana Pacome kwa sababu inaonekana pengo kubwa jana, Pacome alikuwa hayupo, basi Yanga mstari wa mbele wote ulikufa. Kwa hiyo na kama unakumbuka, walianza kulalamika wenyewe walipocheza na Namungo hawakucheza vizuri, lakini walipocheza na JKT walicheza vizuri na wakapata magoli 5. Sasa nadhani hiyo ndio iliwadanganya kwamba wakicheza na Simba wanaweza wakapata tena goli hizo hizo 5.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.